Shida kwanza inaanza kwenye viongozi kwa sababu ya kitu kimoja. Mchezaji kama hana kwenda kaletwa na nani?
Hao viongozi.
Sasa unasemaje kwamba mchezaji? Unaanza kwanza kwa kiongozi kwamba kwa nini wenzako waenda kwa mfano kuna huyo aliletwa na Yanga wanamuita nani huyo?
Allan Okello.
Si tumefika pale anambia watu wewe gharama yake kubwa sana huyu anatakiwa kwenda Ulaya sijui nini nini. Sasa Ulaya ndo pale Yanga. Watu wako serious blaza. Mtu anafika zake pale anaambia bwana milioni 500. Anasema milioni 500 ipo lakini sasa hapa kama vipi chukua 300 hii 200 matuko wengi. Mchezaji anasajiliwa namna hiyo. Wenzako wanakwenda milioni 500 anaweka mezani vya vya vya. Tupe mchezaji sisi. Wewe unakuwa na milioni 500, katika milioni 500 na 200 wewe ya kwako. Unapata mchezaji kwa staili hiyo wapi? Ndio maana hawa wanafanya. Na nataka nikwambie kitu moja, sio wachezaji kwamba wanafeli. Mimi nishawahi kuambia kitu kimoja, hata kipindi cha kina Shabalala, kina Shomari Kapombe kwamba hizi fullback ya kulia na kushoto zimeshindikana hizi. Zimeshaletwa na watu tofauti tofauti lakini haziwezekani. Ni kama nyinyi wapumbavu wa akili. Yaani una Kapombe unakumchukulia Duchu. Alafu unasema kashindikana. Shabalala unakwenda kumchukulia sijui nani yule nani, unamleta unasema kwamba kashindikana. Unakwenda kuchukua wachezaji mengine huko unaenda kuyatoa huko unaleta pale Simba, hayaeleweki. Mafurubeki yenyewe huko alikotoka hana tena, unakuja kumletea Shabalala. Alafu unasema eti akae ajifunze kwa Shabalala. Yaani beki wa kimataifa akae ajifunze kwa Shabalala, alafu unakuja kujisifu unasema Shabalala kashindikana. Wale mabeki wa maana ambao unajua sasa kwamba huyu nikimchukua Shabalala hatacheza leti. Unaenda kuchukua beki ambaye bado Shabalala ataendelea kucheza, alafu unasema eti Shabalala kashindikana. Unaenda kuchukua beki ambao unajua kabisa kwamba Kapombe ataendelea kucheza, afu unasema kwamba Kapombe kashindikana. Nenda kachukue beki ambao unaamini kabisa kwamba Kapombe atakuja kujifunza kwake. Kipindi kile inatakiwa kwamba kachukua mabeki ambao wanahakikisha kwamba Shabalala atajifunza kwao. Unawacha mabeki wa maana wanaondoka, unaleta kina Mligo, unaleta sio kina nani hawa kina Duchu, unasema Duchu kazaliwa tena upya. Aje kupambana na nani? Ya kupambana na Shomari Kapombe. Anafika pale unasema Duchu endelea kujifunza kwa Shomari Kapombe. Timu kwa Shomari Kapombe akishaumia, timu haina tena nani? Mbadala. Alafu unasema kwamba unajua usajili. Usajili kamari. Blaza, hakuna swala la usajili kamari blaza. Ukimuona, mmoja sio watu wanapaga mfano. Ukienda kwa mganga wa kienyeji. Sawa? Mganga wa kienyeji akasema, unajua bana, anayetibu ni Mungu. Ngoja tuombe Mungu. Maana Mungu akijibu haya, ondoka haraka.
Kwa nini sasa?
Sio mganga. Wallahi nakwambia kweli sio mganga. Mganga hata kama imani huna. Yaani utakwenda kuwa na imani huko huko. Yeye atakufanyia kitu, alafu ukifika kwako mwenyewe utasema yule mganga ni kwa simuamini, lakini da yule kweli kiboko. Sasa huwezi kuja unaleta wachezaji alafu unasema wachezaji kamari. Hakuna swala kama siku zote wanatoa mfano kwa mchezaji, ukiwaambia unaona kule Ulaya, yaani kila unamwambia mtu anatoa mfano kwa mchezaji huyu. Sijui nani alitoka sijui wapi, sijui akaeleza kile nini. Kila unamkuta nipe na mifano ya wengine kwamba katika timu ile ile waliletwa 7, 6 wakafeli, kafanikiwa mmoja. Alafu miaka nenda miaka rudi katika timu hiyo unatoa mfano wa mchezaji yule wa miaka chungu nzima ya nyuma huko. Mbona utoe sasa hivi kwa bwana sasa hivi pale ameletwa fulani amefeli. Ndio uje uniambie bwana hata Ulaya pia mbona fulani hata msimu huu kuna fulani kaletwa sehemu fulani kafeli, fulani katoka kule kwa wanawake kaletwa sehemu fulani kafeli. Mimi siku naambia Mayele katoka pale Kongo anafanya vizuri, kaja hapa Yanga. Mechi ya kwanza na watani katuweka. Haina kuzoeana hiyo. Goli liko wapi? Ili hapa kawekewa kapiga. Tumekuja nyingine ya pili kwenye ligi katuweka. Katoka zake hapa amekwenda huko. Anaendelea kuwaweka tuko. Huyo ndo mchezaji ambaye huwa habahatishi. Aziz Ki katoka kule kaza zake pale Yanga akamkuta Faisali akaamua kae. Faisali kaondoka kakiwacha kutoka zake pale, watu wao wamemnunua, yuko wapi? Yuko kwao kule. Kaenda kule na kwenyewe pia anafanya nini? Anakaa benchi kule. Kwa hiyo nasema kwamba hali ya hewa. Leo unakuja kuniletea mwalimu hapa alafu unaanza kumpromote. Oh, unajua huyu Fuadi wapi angefa huko alikotoka alikuwa anafanya nini? Yaani unajua kuniletea mimi afu utaanza kumpromote promote na promote vipi?
Jana Depu kafunga na akatoa assist. Depu mchezaji mpya.
Ndio maana nikakwambiaje, hawa wenzetu wanajua nini wanachokifanya. Pamoja ile Mashujaa, unajua kuna watu kwamba wanaweza kuambia Mashujaa ni timu ndogo, lakini mchezaji bora hata kwenye timu ndogo anaonekana. Kwani hawa kina Mashujaa si ndio kina, mbona hao wenzao wameshindwa, kina Dumbi kina mbona wameshindwa kuwafunga? Si timu si ndio hivyo hivyo? Kwani wameondoka, wanaondolewa kwa sababu gani? Sio walikuwa wakiingizwa na mwenyewe hawaonyeshi chochote. Huyu kaingiza pamoja na nini kaonyesha na uwezo wa kuchukua mpira nikapiga nikakuwekea, na uwezo wa kuleta papo ngana nini nikaweka mwenyewe. Unataka nini hapo? Unasema ni katimu kadogo acheza nini? Acheza na Mungu mbinguni. Ndio jua kwamba anajua. Mchezaji anayejua yule, kuna yule nani wa Yanga yule. Sasa alikuwa anakimbia peke yake anapiga zake juu.
Nani Dube.
Acha Dube, kuna mmoja huko alikuwa tokea winga huku. Siku na sisi tulicheza naye sisi pia na vile starasa, tukajua ile aenda kutuweka goli afu alichofanya anajua mwenyewe na Mungu, yeye anajua mwenyewe na Mungu wake.
Mzize. Kuwa
Mara ngapi kafanya vile? Na hata hivyo vitu vidogo sasa kwa cheza nao wanafanya tu vitu vya kipumbavu pumbavu. Lakini mtu ambaye kwamba kazaliwa kufanya kitu, huyo kazaliwa kufanya. Yaani mwenye tabia asili ya wizi, yeye angalie sehemu gani akaibe. Iwe sehemu ndogo ataiba tu, iwe sehemu kubwa ataiba. Lakini mtu ambaye hajazoea kuwa mwizi, hata ikiwa sehemu ndogo, yaani wewe umeiacha hapa, anaweza kazunguka tu hapa tu, yani kujua sina ichukua chukuaje, akashindwa kuichukua, kana zunguka tu hapa hapa tu, kwa sababu sifa yake kubwa sio hiyo. Lakini huyu unamwona jana kafika akatoa sisi, yanayo akaweka goli, unasema kwamba kabahatisha.
kutana na National Al Ahly tarehe 23. Kwa mechi ya jana inaweza ikaonyesha kwamba huenda hiyo mechi itakuwa ni mechi ya tofauti na huenda Yanga na wao wakaonekana bora zaidi.
Hapana. Unajua Al Ahly na hawa ni watu wawili tofauti, na level ya wachezaji huwa zinapishana. Yaani kitu ambacho hapa kinaweza kumuokoa Yanga, hatakuwa na kazi ya ziada kufanya kwa Al Ahly ili aweze kupata ushindi hapa nyumbani. Lakini kwa kusema kwa kutegemea kile kikosi cha jana peke yake hawezi kupata ushindi. Ila kama atakuwa na kazi nyingine ili aweze kufanikiwa, ni lazima awasaidie wachezaji. Yaani viongozi na wanachama na mashabiki lazima wawasaidie, wawe na kazi ya ziada kuwasaidia wale wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi kuhakikisha kwamba wanamfunga Al Ahly. Lakini kama watasema kwamba kikosi kinatosha peke yake na benchi lake la ufundi, Al Ahly anaweza akachukua pointi zake tatu akaondoka zake. Yaani hilo naliona. Ila kama wataunganisha nguvu zao, akili zao, kuanzia viongozi, mashabiki na wanachama, wakawasaidia benchi la ufundi pamoja na wachezaji kushinda hii mechi, wanaweza wakashinda. Lakini sio kuachia benchi la ufundi na wachezaji, kwa sababu bado kwa Al Ahly ni grade nyingine ya juu sana. Ili uweze kucheza leo unataka maandalizi ya hali ya juu sana juu ya wachezaji, benchi la ufundi, viongozi pamoja na mashabiki na wanachama, ambalo hivyo kwetu sisi tumevikosa. Unajua kwa mfano ile Simba tunaona pamoja mchezaji wenyewe kwa vile vile tukachoka choka, lakini kama viongozi wangekuwa katika stage moja, hizi point zote tulikuwa tunavuna sisi. Kwa sababu kwanza ukiangalia tunavyocheza cheza unaona kabisa kwamba hawatuzidi kokote. Yaani sisi tu wenyewe tu.
Kwa hata ile Simba ya kimataifa sasa hivi haipo maana yake.
Unaipata wapi? Sasa viongozi wenyewe watu wana akili. Simba kimataifa, kwa sababu ili uweze kupata Simba kimataifa si lazima ina viongozi bora. Lazima focus kimataifa. Sasa viongozi wenyewe watu wana akili. Unaipata viongozi anaweza kukaa tu akawa na kujibu tu. Yaani kiongozi kutumika, kwa sababu hata mimi mwenyewe pamoja kwamba sina sifa ya uongozi, lakini ukinipa uongozi najua namna gani ya kuweza kuongoza watu. Kwa sababu sifa ya kiongozi kwanza lazima unajua kiongozi anakuwa kama mzazi, kwamba vitu vyote vibaya vizuri vinakuwa vyote vya kwako, na lazima utafute namna ya kuweza kuvienda. Sasa unamkuta kwamba kiongozi anaweza kukaa akaamua kujibu chochote tu. Anaweza akaamua kusema kwenye media akazungumza chochote tu. Alafu anakuambia sasa utanifanya nini? Na mwingine anakuja kukuambia kwamba kama una inakukera tukutane kwenye uchaguzi. Sasa hakuna kiongozi wa namna hiyo. Sio nzuri, kwa sababu katika mfumo ule maana yake kama ingelikuwa si utaratibu mzuri wa nchi yetu, watu wanakufuata. Sio na vizuri. Yaani kwa sababu kinachowasaidia kina Mangungu na kina Magoli, yaani wamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Taingia huko nyuma kuweka mifumo mizuri ya kiulinzi na usalama. Lakini tofauti na hivyo ingekuwa mambo mengine. Yaani kuna watu tu wanaogopa tu kwamba nitaenda jela, nitamwacha mwanangu, nitakuwa, lakini watu wanaumia kwenye mioyo yao. Lakini hawatamani hata kuwaona. Yaani kwa mfano na sisi hapa tulipo, sisi tunatamani kuona uongozi watu wa Simba kuanzia kila Moa, kila, yaani wote wafe tu. Wallahi nakwambia kweli, ili kusudi wakishakufa pale wote. Maana tunakuwa tunajua kwamba hakuna tena mikinga msoto, kama amekufa kwa nani ya Mungu tu. Sisi tutakuwa hatuna kesi, kwa tunaenda kuchagua tena wengine.
Kwa hiyo hawezi kutoka mpaka wafe.
Yanatokaje yale? Na imeshagundua kwamba sisi tuna nani sheria tunaziogopa. Na sisi wengine hatutaki kuacha familia zetu. Kwa hiyo yale kwamba na anajua hivi, na ndio maana kwamba likikana kwamba tukutane kwenye, sababu anajua kwamba unajua kuna watu wanasema lile ni sawa linajibu jeuri kwamba tukutane kwenye uchaguzi. Anajua kwenye uchaguzi hatuendi wote. Sasa kama itakuwa tunakwenda labda watu 200, yeye akinunua 100 alafu 100 akawaacha watu wengine wanyang'anyane nao. Na uwezo wa kuwanunua ni rahisi, sababu Watanzania watu wana njaa, wanaingia mle kwenye mkutano wote, sio kama wameshiba. Anatoa tu 10 10 tu papa papa. Sasa anaandaa milioni yake moja tu. Ananunua tu, hata akiandaa milioni 3 akawapa laki tatu, sasa ananunua tu.
Ukitazama kwa upande wa engineer, amefanikiwa kile ambacho alikuwa anahitaji katika msimu huu kwamba afanye vizuri kwenye group stage. Unaona akafanikiwa mpango wake?
Bado.
Hajafanikiwa.
Ila anaelekea kufanikiwa. Kuna vitu akivifanya atafanikiwa. Kwa sababu ile grupu jinsi lilivyo, ukiliona kama lina mfeva Yanga, lakini siku zote namwambia ile grupu bado liko wazi. Yaani ukiliangalia kama lina mfeva feva hivi Yanga, lakini ukilipigia mahesabu bado grupu liko zake wazi. Kwanza ili aweze kwenda, kwanza ndio kwanza afanikiwe kwanza huyu. Ampige huyu akisha kama anazibakisha hizi pointi zake. Maana akimpiga anakuwa na pointi ngapi? Akimpiga maana sasa hivi sana
Sasa ana 4 akimpiga
sasa hivi ana 4, maana akimpiga atakuwa na 7. Atabakisha mechi ngapi?
kwa mechi
Mechi mbili ambazo zote
za nje.
za nje, ambapo kama moja ni Al Ahly. Ana
Ana mechi
mechi tatu.
mwaka bado tatu.
Atakuwa na bado mechi tatu, mbili za ugenini, moja ya nyumbani. Sasa ili aweze kufanikiwa, kwanza inabidi amuombee nani huyo?
Za nyumbani inakuwa ni mbili sasa. Maana Al Ahly lazima anakuja hapa na wale wanaitwa RS.
Al Ahly tunakuja anaanza naye huku. Anaenda kumaliza kwake. Sababu mechi ya mwisho itakuwa na Al Ahly nyumbani kwake yule.
RS kashapiga naye kule nyumbani kwake. Mpaka mama anarushwa mawe.
Alipiga naye? Hapana.
JS Kabylie.
Yanga amecheza mechi mbili. Tuelewane kwanza vizuri.
Ambapo ugenini kacheza moja na JS Kabylie.
Ni moja tu ya ugenini. Sina vizuri ambapo kapata pointi nyingine tatu kazipatia hapa nyumbani kutoka kwa nani? FAR Rabat.
FAR Rabat. Kwa hiyo bado hapa
Sina vizuri. Ana pointi nne. Maana yake kwamba hapa kwanza Al Ahly anakuja hapa.
na
Alafu yeye anabidi asafiri aende kwa nani?
kwa Al Ahly na FAR
Sasa kule hapa kuna hesabu, kuna watu wengi hapa wamejisahau. Kuna hesabu hapa iko za KV. Kuna huyu FAR Rabat tunamuona huyu. Sawa? Huyu FAR Rabat ambao unamuona yeye ana pointi ngapi?
moja.
Ana pointi yake moja. Ana mechi 4 mkononi. Tuone vizuri hapo. Ana na Yanga wale bwana nazo mechi zake zote mbili ambao inaonekana kama ni vibonde. Maana akipiga nje na ndani wale anakuwa na pointi 6 na ile moja inakuwa ni ngapi? 7. Pale Yanga inabidi aombe Mungu.
Huyu afungwe na
Yaani Yanga inabidi aombe Mungu kama atafungwa na FAR Rabat ahakikishe isizidi goli moja. Kwa sababu akifungwa mbili maana ni pointi 10. Sasa atakuwa na pointi 10. Sikiza vizuri hesabu hapo. Yanga huko ameshinda goli moja kwa FAR Rabat. Manake Yanga akienda kufungwa na FAR Rabat, akafungwa na Al Ahly kule, pamoja Yanga atakuwa ameshinda zake huko, atakuwa naye na pointi 10. Sio vizuri, kwa sababu atakuwa amepoteza pointi 6 lakini amevuna 6. Akichangana hizi yani 6, maana yake kwamba atakuwa amemfunga Al Ahly nyumbani kwake, amemfunga na wale nani nyumbani kwake. Ndio anakamata 10. Yule naye kama atakwenda kumpiga yule pale nje ndani, akaja akamfunga tena naye, kwa sababu kwa Al Ahly sijajua huko.
Simuhesabii sana, lakini kwa Waarabu chote kiza katokea. Anaweza akaenda pia akalimwaga sare vile vile kule. Akaja akamfunga na Yanga. Maana yake akana pointi 10. Akimfunga Yanga goli 2, yani kuanzia goli 2. Maana yake watapokuja kwamba wakati Al Ahly ameshakwenda, wataangalia kati ya FAR Rabat na Yanga walipokutana, nani kamfunga mwenzake nyingi. Maana tunaonekana FAR Rabat alipokutana na Yanga ndo kamfunga nyingi. Yanga anabaki zake nyumbani na kuna nazi, FAR Rabat na Al Ahly wanakwenda zao. Kwa hiyo ndio maana nakwambia bado hajafanikiwa. Ile ikitokea akaenda akalimwaga sare ugenini, basi tayari Yanga amekata tiketi ya kwenda moja kwa moja.
Okay, tumalize na timu yako, wanaenda huko kukutana Esperance de Tunis. Matumaini yao ni kwamba kule wapate point, lakini wakirudi na huku wapate point ili waweze kusogea mbele. Haya unaona yakitokea?
Mtibwa imekuwa shida. Tunis wanaenda kupata wapi? Mtibwa yenyewe imekuwa shida huko Tunis wanaenda kupata tena uwanja wa nyumbani. Huko ugenini. Tena wanaenda kucheza mechi za kimataifa. Wachezaji ndio wake na Mpanzu, wakina Budo, wakina Maema. Sioni. Labda tu itokee miujiza ya Mungu. Labda. Kwa sababu bwana Mungu naye pia kuna wakati mgeza akaona mnalialia sana tu akaamua kuwasaidia. Labda hivyo. Atusaidie sisi mashabiki, Mungu awe upande wa kwetu sisi, tujikute tu hivyo hivyo chui. Lakini katika kama tunazungumzia kuhusu wala mpira sioni, kwa sababu hata juzi Yesu unaona mchezaji yeye anacheza imechoka choka hivi. Yaani kama vile analazimishwa kucheza, kama vile kwamba kama kuajiriwa umelazimishwa kwenda uwanjani kama umelazimishwa. Yaani wapo tu kwamba kana kwamba hakuna shida, sisi hatuwadai chochote, wanaona hivi kweli.
Ongezeko la Kibabage inaweza likasaidia kwa sababu Kibabage yeye kidogo ana uzoefu na hii michezo ya kimataifa, ashacheza mpaka finali ya kombe la shirikisho. Pengine anaweza kasaidia kitu ndani ya Simba.
Mimi kwanza siamini uzoefu. Mimi naamini uwezo. Uzoefu ndo nini? Mimi huwa naamini uwezo. Anao uwezo wa kufanya hicho, kwa sababu kama angelikuwa na uzoefu angebaki zake Yanga akaenda kucheza mechi za kimataifa tuko. Kwa nini walimtoa wakati ana uzoefu? Kwani Yanga walikuwa wanahitaji watu wenye uzoefu? Lakini kwamba naamini kwamba uwezo wake ilikuwa ni mdogo. Kwa pale ili uweze kufanikiwa sio uzoefu. Ili uweze kufanikiwa ndio kuwe na uwezo. Na sisi Tanzania tumekuwa na shida moja. Lichezaji inakuwa nazunguka huko limeshachoka, tunakuja kulichukua sisi, unasema lile lina uzoefu itatusaidia. Yaani wakati wenzako wanasajili wapi wachanga wenye uwezo, wewe unaenda kusajili lenye uzoefu. Ukienda kukutana na mwenye uwezo unakaa tu. Sasa watu sisi tunatumia sana uzoefu. Ah, yule ana sasa kama uzoefu tukamchukua Kevin Yondan sana uzoefu. Si wapo wana uzoefu tukawachukua waje kusaidia Simba kama ni uzoefu. Simba kunahitajika watu wenye uwezo, sio uzoefu. Sisi wenzetu wana makinda tu. Umeona juzi Senegal wanachukua ile kombe. Pale hakuna uzoefu. Simengine si makinda tu madogo. Pale palikuwa pana watu wenye uwezo. Ndio maana umefanikiwa. Wewe huwezi kuchukua watu wenye uzoefu. Unamwona yule nani sasa hivi anasema anastaafu timu ya taifa. Maana umri ndio mechi yake ya mwisho kwamba anastaafu na umri tayari umekwenda. Maana yake pale anatoa rumu ya vijana wengine wenye uwezo waingie wakalipambania taifa. Simba ili uweze kunusuru lazima uchukue vijana wadogo wenye sio vijana, maana unajua kuna shida nyingine inakuja. Kwa sababu Simba walipoambia mna wazee, mna wazee, wakaenda kutafuta kwenda kuokota vijana. Yaani unatakiwa kwamba uokote kijana mwenye uwezo. Yaani unajua kuna hapa anashinda wako, mbona Simba mbona vijana wengi? Shida sio vijana, shida wenye uwezo. Wale wenzetu wakina Lali sio wanachukua vijana wenye uwezo. Sasa mtu akuja kukwambia ukamchukua nani? Ah, yule bwana bado mdogo, yule uzoefu hana. Watu hawaangalii hicho. Amekuja mtoto hapa alikuwa anacheza chani hapa kutoka Senegal, kila mmoja amemwimba, watu wakasema huyu bwana sio kama atabaki, anaenda Ulaya huyu. Miaka siku 15 yule. Lakini kaonyesha nini? Sasa ile sio uzoefu. Unaona alichokuwa anakifanya? Ule ndio uwezo.
Steve Barker unamuona akidumu pale ndani ya Simba?
Sidhani. Kwa sababu tunatoana makafara. Yeye mwenyewe kishakaa elewi. Yeye mwenyewe anatamani aondoke pale timu akimbie zake. Haelewi. Na mimi kweli kila kwa sababu mpaka sasa hivi kwanza falsafa yake sijui.
Na sidhani kama anaweza akaipata kwa sababu wachezaji wenyewe anao wa kuweza kufanya hivyo. Hana. Ndio shida ambayo kwamba unajua shida sio makocha wanakuja. Hapana. Shida ni ya aina. Unajua hata alivyoondoka nani yule aliomba Mungu akaondoka zake yule. Si ndio? Yule alikwambia wachezaji wenye uwezo. Yaani pale wachezaji maana wanasema in fact si fact si fact. Sasa ile maana yake tafsiri yake ile wachezaji wenye akili Simba hamna. Ila kutumia neno wachezaji wenye akili Simba hamna inaonekana kama itakuwa sio zuri. Ndio inatumika si in fact si fact si.
Factor.
Yaani tafsiri yake ni wachezaji wenye akili Simba hakuna. Kuna wachezaji wenye akili ndogo ndogo tu. Kwa sababu mpira wa mguu pia ni akili. Wajua kina Mane hao, sijui kina Salah hao. Sio kusema kwamba wanaujua mpira mguuni kuliko kina Abdallah. Unamuona yule Abdallah, unamwona yule Kibu. Kibu mpira sana ujua. Lakini kinachomshinda ni akili. Yule Abdallah mpira sio kama hujui, anaujua.
Lakini mbona wakitoka pale wanafanya vizuri sehemu nyingine?
Wapi? Waliwahi kwenda kufanya wapi sehemu nzuri? Hebu nitajie kama Kibu aliwahi kwenda kufanya wapi vizuri.
Wachezaji ambao wanauzwa pale ndani ya Simba au wanaachwa wakienda huko kwenda wanafanya vizuri.
Hebu nitajie mmoja hapo alioachwa akaenda kufanya kazi.
Kaisari kashafanya goli nani jana Chemaloni anafanya vizuri katika timu yake ya taifa.
Na kafanya vizuri jana wapi?
Juzi katika nini AFCON. Fanya vizuri.
Iko timu gani?
Sasa Cameroon.
Iko timu gani? Timu yake anochezea? Kwani unafikiri hata Udube akienda huko unamuona kwenye timu ya taifa anafanya? Kwenye timu yake anacheza kila siku.
Fanya vizuri.
Haya, ameondoka Msonda hapa. Alikuwa afanyi vizuri kwenye timu yake ya taifa huko. Akija hapa. Sasa wachezaji wanapimwa humo blaza. Sio nzuri. Yaani wachezaji blaza, unajua kwenye timu ya taifa mnakutana tofauti tofauti. Unaweza ukacheza kwa sababu uko una morali. Kwa kama niko na fulani bwana, niko na fulani. Yaani yule fulani ndo anakuboost wewe uonekane bora. Lakini sasa unapokuja kwamba tunataka kwamba utumie uwezo wako sasa utuonyeshe, ndio inakuwa kuna mtihani hapo kidogo shehe wangu. Sasa kuna hivi vitu lazima kwamba uvitofautishe, uviangalie. Hawa wanatoka zake hapa, mtu asikudanganye. Hata leo ukisema unamwacha Mpanzu anaenda wapi? Tufanye kwamba Simba wameachana naye.
Chukua Yanga.
Wampeleke wapi? Wampeleke wapi?
Walikuwa anamlilia yule.
Kakwambia nani? Yanga kazi yao wao wana boost, wana nani, wanagonganisha nani nyaya tu. Hili ruke ruke tu, ruke ruke, wanaenda naye wapi? Sasa wewe na Kisina wana tofauti. Labda wamchukue kwa ajili ya kukomoa tu. Kwamba watu komoa mchukue akakae tu pale benchi. Lazima uchukue mchezaji ambaye akikimbia awe na athari. Yaani huwezi kuchukua mchezaji ambaye anataka kukimbia kimbia tu, athari hana. Yaani unajua kuna wachezaji akishika mpira unasema kwa uwezo wake wa mbio zake, kwa uwezo wake jinsi alivyo huyu, hii kama sio goli assist. Na hivyo vitu Mpanzu.
Bwana Feruze, neno lako la mwisho, Simba nini kifanyike kwa wakati huu ili iweze kukaa sawa?
Kusafisha wote.
Kusafisha wote.
Wote kuanzia Mo wao, huyo Mangungu wake, wakina Magoli wote kuondoka. Alafu kwani Yanga sasa hivi sinaongozwa na vijana? Kuna wazee pale Yanga sasa hivi. Injinia alivyoingia si ndio kachukua watoto wadogo wadogo, si ndio anao ndio anafanya nao kazi. Sasa wale wote wazee wote ambao wao wana itikadi ya kwamba ukitaka kucheza na Yanga nifuate mimi ndio na siri ya kuifunga Yanga, wote walifyeka. Wale mwingine mimi siwezi kuondoka Simba, si tofali ndio katofali, wote fyeka wale. Ingiza nguvu mpya ya upambanaji pale Simba. Chukua vijana wenye mtazamo wa mpira, wenye uchungu wa mpira, wenye kujua Simba inataka nini. Sasa hivi waliokuwepo wanataka wao wapate kutoka Simba, sio Simba ipate kutoka kwao. Yaani waliokuwepo sasa hivi kwanza huyo Mo wao, na ndio maana hata hii michakato mimi nimefuatia mpaka michakato inakwama, kwa sababu yeye mwenyewe hata Mo mwenyewe hataki kuiona Simba inaenda. Sababu kama angetaka kuisaidia Simba angekuwa anakubaliana na masharti ya mikataba ile, kwamba tunataka hivi, wewe chini ya hawa, huyu awezeke hivi, sio nzuri. Lakini mpaka leo hataki.
Yeye atakawe juu na kila kitu kipitie kwake na kila kitu afanye zake. Maana yake tafsiri yake kwamba anataka avune yeye Simba kuliko Simba kumvuna yeye. Utasema atakia mema Simba. Na hao wengine walikopa kina Magoli kina Mangungu nao wanataka kuvuna kutoka Simba, sio Simba ivune kutoka kwao. Unapata wapi wachezaji wazuri? Unapata wapi timu bora? Unapata wapi timu yenye ushindani? Kwa sasa ni kuwafyeka kwanza wote, kuwaondoa, ili sasa tulete watu ambao watakuwa na fikra. Unajua, unaweza ukawa na kaela kadogo, sio nzuri, lakini kale kaela kadogo kale, kwa sababu una uchungu nako, ukakapangia bajeti nzuri na kakatosha. Sasa pale Simba mihela inaonekana iko mingi, lakini sasa watu watakunyang'anyana hiyo hiyo, huyu atakakula, huyu atakakula, huyu atakakula. Ogopa sana, unakwenda kumuuliza kiongozi, unaambia hivi hivi fulani na mkataba wa miaka mingapi? Mtu akamwambia sijui, labda ngoja mpaka nikaulize. Mwenyekiti wa klabu hajui mchezaji ana mkataba wa miaka mingapi, ngoja akaulize. Bwana, eti hii klabu inadaiwa shilingi ngapi? Sijajua, hebu ngoja nifanye utafiti. Kiongozi hajui mpaka fedha za utafiti. Unajua hiyo ni shida. Sio vizuri. Kiongozi yote makini lazima ajue klabu ikoje, inatoka wapi na kwenda wapi. Na kama kuna madeni, madeni yao ni ya nini? Yamesababishwa na nini? Alisaini nani? Kwa sababu kama inakuwa kuna madeni wewe mwenyekiti hujui nani kasaini. Ukae na wahasibu wako, ukae na CEO wako, ukae na katibu wako, ukae na jopo zima la viongozi kutaka kujua kwamba Simba tunatoka wapi na kwenda wapi, wachezaji nani na nani anatakiwa kusajiliwa na tunasajili katika engo gani na engo gani. Sasa kama utakuwa wewe mwenyewe hujui sehemu gani ya kusajili, alafu unajiita ni mwenyekiti wa klabu, au ukiulizwa unasema tukutane kwenye uchaguzi tu. Huwezi kukaa pale blaza. Ila sasa tungeomba kitu kimoja, kama serikali wangetomba, tulikuwa tunaomba hata kidogo tu kwa mama. Haturuhusu hata siku mbili tu tukasafishe tu. Kwa sababu wana Simba mashabiki wanasema kwa sababu na uchungu. Sisi siku mbili vyombo vyetu vya usalama na ulinzi vinafumba macho kidogo, mkasafishe tu pale mpate furaha. Watu kwa siku mbili tu tukasafishe tupate furaha tu, yani kwamba yale tukayasafisha maviongozi yote yale. Alafu tuweke wengine tupate furaha. Lakini tunyima furaha. Tunyima furaha. Sasa hivi ukikutana mchezo na nani shabiki wa Yanga unakula kona. Kikao pale sasa hivi havikaliki. Ukifika pale sasa hivi wamejaa Yanga watupu. Wakati zamani tulikuwa tunakaa sisi, tukifika pale sisi ndio wa kwanza kufika. Sasa hivi pia tunaogopa ukifika, nimemkuta mmoja hapo nje wakati nakuja hapo. Anaambiwa Yanga hao kaokota bonge la jiwe. Umeona? Njoo tena. Sasa tumefikia zake huko wakati si zamani kwa ukitana unafurahi. Lakini sasa mtu hataki hapo, kaambiwa tu kuna mzee mmoja kaambiwa Yanga hao kaokota mbonge wa mji akamtafuta wapi? Mtu kakimbia mbio akaambia wewe pumbavu rudi uone. Na kuua sasa hivi na jiwe hili. Kwa nini? Kwa sababu tumefika sehemu sio nzuri. Huu msimu wa tano unakwenda watu wanabeba tu makombe. Umeona? Hatueleweki. Sasa hiyo ndio shida kwetu sisi. Kwa lazima kwamba mimi nataka niambie kitu kimoja kwamba tuondoe viongozi wote. Kwa sababu kama utamuondoa Mangungu kamwacha Mo, walai nakwambia kweli Mangungu utamkuta naye siku moja naye ni mjumbe kule kwenye bodi ya Mo. Matokeo yake atabaki kwa vile vile tu. Kwa tukimuondoa Mo, tukamuondoa na Mangungu wake, hawa kila Try Again hawezi kuja. Wanakuja kwa nani? Matokeo yake tutaleta mtu mwingine mpya mwenye fikra nyingine mpya, naye atatafuta viongozi wengine wapya. Walai na kwamba kweli Simba anakwenda.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru, asante.